Asanteni sana ndugu mashabiki, asanteni sana popote pale mlipo. Asante sana kwa kuendelea kutegea sikio sauti hii, sauti ya Mwamba DJ Malulu OG, ikiwa ni kutoka ndani ya studio za GMOG Translation Company. Nafikiri kwa mara nyingine tena tumeweza kurejea baada ya kuwa kimya kitambo kutokana na majukumu ya hapa na pale. Nafikiri leo nimekuja na mwendelezo wa picha yetu kali ya Amanda Rescue kutoka ndani ya Ghana kama nilivyokuwa nimekupromise. Leo ni mwendelezo pale pale tulipoishia ndipo tunakwenda kuanza. Kwa hiyo kama hujasubscribe katika chaneli yangu ya YouTube ya Malulu OG Films, hakikisha unakwenda ku turn on notification, kaguse alama ya kengele ili kuweza kuweka active ili ninapokuwa nimeweka episode hizi kwa mara ya kwanza uwe wa kwanza kuweza kuzipata kutoka ndani ya studio zetu za GMOG Translation Company. Na nafikiri leo tutakuwa na mwendelezo mzuri kabisa. Pale pale tulipoishia ndiko tunakoenda kuanzia. Kwa hiyo usibonye button, usiguse kidude, twende sawa mpaka tamati ya picha hili kutoka ndani ya Ghana chini ya mwamba anaitwa Idris Fan kutoka ndani ya Ghana. Utakuwa nami DJ Malulu OG ni kutoka ndani ya GMOG Translation Company. Twende tukaianze picha yetu kama ifuatavyo. Pale pale tulipoishia ndiko tunakoendelea.
We will continue to sacrifice our children every year.
Ni pale binti alivyosema kwamba tutaendelea kutoa kafara hizi za watoto wetu kila mwaka kwa huyu monster. Ndipo akainua mikono yake na kusema, e miungu yetu ya ardhi yetu, tunaomba mtu msikie kilio chetu na mtusaidie kutoka kwa huyu shetani. Okay, tunachana na huko, tunakuja ndani ya msitu mmoja, msitu ambao ulikuwa ndani ya Ghana. Alionekana binti mmoja akiwa alikuwa ni mwanamke mmoja alikuwa anakimbia, alionekana amechoka. Si kuchoka tu, bali alikuwa ni mjamzito. Na alikuwa ni mtu mwenye wasiwasi sana, akimaanisha kwamba kuna mtu alikuwa anamkimbia nyuma. Huyu hapa ndiye Amanda. Amanda, kama nasikia Amanda, na ndiye Sterling wa picha yetu kutoka ndani ya Ghana. Wanamuita Amanda. Alikuwa ni mjamzito bana. Na sijui alikuwa amepatwa na nini huko alikotoka, maana alikuwa ni wasiwasi alafu amechoka vibaya mno, alikuwa anakimbia. Huu ni msitu mbaya sana. Sasa akawa anahisi maumivu kwenye upande wa kiuno chake. Unajua hali za wanawake ambao wapo kwenye hali ya ujauzito huwa wanakuwa na hali nyingi, hali mbalimbali, kwa mfano kiuno kuuma. Sasa alikuwa amekimbia sana, kwa hiyo akawa anasema no no, yani alikuwa na maumivu kiasi kwamba akawa anaumia, amechoka vibaya mno, hajara, ana kiu. Umeona? Sasa akawa anahisi uchungu, yani jinsi anavyotembea ndivyo anahisi uchungu kuongezeka. Ile hali ilianza kumpa shida sana huyu mwanamke, akawa anageuka nyuma, ghafla alianguka chini, akawa anashikilia tumbo lake, maumivu makali vibaya mno. Alikuwa ni mjamzito bana. Hii picha ni ya huzuni bana, alafu imejaa simanzi. Hakikisha unavyoitazama basi uwe na leso pembeni kwa ajili ya kuvutia machozi. Amanda alianza kujikakamua kuinuka pale alipokuwa amedondokea, akajitutuma mpaka akasimama tena. Ghafla alianza kuhisi mchirizi ya damu. Alivyochungulia ni kweli damu zimeanza kutoka mzee. Alafu yuko peke yake msituni. Oya, usikwambie akukute. Uko peke yako msituni alafu hakuna mtu wa kukusaidia, alafu uchungu umekukamata kama hivi. Poleni sana wanawake, mnapitia sana changamoto mnavyokuwa wajawazito. Akawa na wasiwasi, akawa anawaza kwamba nani atakayemsaidia wakati yuko mwenyewe polini. Alikuwa amepatwa na nini huko alikotoka hatujui. Anaenda wapi hatujui. Nafikiri tuendelee kuwa pamoja, tuendelee kuitazama picha hii. Sasa mwanamke akawa anapumua kwa shida, ni Amanda bana. Uchungu ukawa unamzidia kiasi kwamba akaanza kupiga kelele peke yake msituni. Oya, sio poa. Kutembea ikawa ni shida isee. Na akitazama yuko peke yake msituni isee, ikabidi kukaa.
Akakaa kwa maumivu makali kiasi kwamba alikuwa hajui ataponapona vipi huko msituni peke yake. Akawa anashikilia tumbo. Alipiga kelele ya maumivu, yaani kiasi kwamba ni maumivu ya kupita kiasi mzee, huku anashika tumbo, huku hakuna mkunga wala hakuna nesi wa kuweza kumzalisha, ni yeye mwenyewe. Jamani msaada, jamani msaada! Akawa anaita angalau kama kuna mtu wa kumsaidia basi amsaidie. Akasema ee Mungu, yuko peke yake msituni mzee. Sasa Amanda ikabidi asukume yeye mwenyewe peke yake kwa nguvu, kwa sababu kama yuko peke yake itakuwaje? Alipiga kelele huku akisukuma kwa maumivu, na hatimaye alisikia sauti ya mtoto. Ebana, Amanda amejifungua peke yake. Oya, sio poa. Amanda alijifungua peke yake, akasema mtoto wangu. Yaani amejifungua peke yake, hakuna cha mkunga wala cha nesi wa kumzalisha. Alilia kwa uchungu, kwa maumivu ambayo ameyapitia yeye mwenyewe akiwa peke yake msituni. Usiombe akukute mzee. Aliangaza huku na huku kama angepata kumwona mtu, lakini hakukuwa na mtu hata mmoja. Akaanza kuita msaada jamani, lakini hakuna mtu wa kumsaidia. Kama kuna mtu anisaidie, somebody help me, lakini hakukuwa na mtu wa kumsaidia. Anaita msaada, lakini hakuna mtu. Yaani amejifungua, lakini hakuna mtu wa kuweza kumsaidia. Atakataje kitovu cha mtoto wakati yuko peke yake? Damu zimetapakaa mzee, mpaka anatetemeka mikono. Sasa ikabidi afanye jambo, ikabidi kuchukua majani ya migomba aweze kumfunika mtoto ili kuweza kumstiri na baridi. Ebana, Amanda alipitia changamoto sana. Ikabidi kunyanyuka na kumchukua mtoto. Bana amefanikiwa kukata kitovu, ingawa bado alikuwa na maumivu. Yuko peke yake bwana, damu imetapakaa vibaya mno. Kwa hiyo ikabidi kuchukua majani ya migomba ili kuweza kumfunika mtoto, kumkinga dhidi ya baridi. Ana maumivu lakini bado anajitahidi kuweza kumstiri mtoto na baridi. Da! E bana, hii ni hatari sana. Usiombe akukute hata siku moja. Hakuwa na kisu bana, akata na meno aisee. Damu chungu vibaya mno. Oa, sio poa mzee. Akawa amekata, amechuma yale majani ya migomba na amemfunika mtoto na kuanza safari. Safari ikawa imeendelea, lakini alikuwa amechoka bana, mpaka nguvu zimeisha mzee, njaa, kiu, alafu pia maumivu ya kujifungua peke yake. Sio poa, ni hatari mzee. Akamcheki mtoto, akamwona mtoto akasema tunakwenda kuishi, we are going to survive, mimi, wewe na mimi. Alipokuwa amejifungulia bana, hatimaye inzi walianza kushambulia lile eneo. Akawa anapiga hatua kwenda mbele kutafuta msaada. Hakujua kwamba anaenda wapi, yaani yeye anatembea ili mradi tu. Huyu mama amekutwa na nini mpaka anakuja huku msituni jamani? Hii ni story mzuri, story tata, story ambayo inakufundisha mengi. Alikuwa amechoka. Sasa ghafla akawa ameona kibanda, akajua hapa nimepata msaada. Ikabidi kwenda mdogo mdogo kuweza kufika ile eneo la nyumba ili kuona kama angeweza kumpata mtu wa kumpa msaada. Akawa anatembea anajivuta hivyo hivyo, ingawa alikuwa na maumivu, lakini bado alianza kujitutumua. Wanawake poleni sana kwa hizi hali ambazo mnazipitia. Alipofika hapo ili kuweza kuona kama angepata msaada, basi kama kuna mtu ambaye angemsaidia. Sasa bwana we, ye. Alipotazama alikuta ni njemba. Oa, alimkuta jamaa amekaa. Sio poa mzee, ni njemba, rafu ni hatari na ni hatari kwa watoto. Jamaa amekaa akawa anafanya mila zake pale za kichawi. Amanda akaogopa akasema hii ni mtu gani? Jamaa akawa anakoleza moto kimiujiza, yani anakoleza moto kimiujiza. Anawasha moto kimiujiza. Amanda alivyoona akaona sio hapa. Hii sio sehemu ya kukaa.
Kaa uone jamaa anaokoleza moto kichawi kimiujiza. Amanda akaona hii sio sehemu salama ya kukaa, akachanja mbuga kuweza kutafuta eneo lingine ambalo lingekuwa ni salama kwa upande wake. Da, Amanda alipata shida sana hiyo siku. Oya, sio poa. Akawa anatembea mdogo mdogo bila hata shida kuweza kutafuta eneo ambalo lingekuwa salama kwake. Alikuwa amechoka, hakuwa na sehemu ya kuweza kutua shida zake ambazo alikuwa nazo. I say, ilikuwa ni hatari sana. Akawa anatafuta angalau umande kwenye majani kama angepata kutuliza kiu, lakini jua ilikuwa limewaka mzee. Hakukuwa na umande hata tone. Yuko na mtoto alafu ana njaa, ana kiu. Mtoto atanyonya nini? Nguvu zikawa zimemwishia, anayumba ni kama mlevi. Amechoka vibaya sana mtoto wa watu. Ghafla alidondoka chini kutokana na nguvu kumwishia. Akadondoka chini kama gunia la maharage, huku akiwa amemshikilia mtoto. Da, itakuwaje? Amanda atapata msaada kweli au itakuwaje? Akajitutumua kuinuka, lakini bado nguvu alikuwa hana mzee. Akawa anasema I can't, siwezi. Sasa bahati nzuri bana, hayo mazingira akawa anapita jamaa mmoja alikuwa anaelekea shambani. Sasa akawa alipotupa macho akaona ni kama kuna mtu hivi pembeni. Alafu anasikia sauti ya mtoto akiwa analia. Ah, huyu mtu au ni nini? Lakini sauti kama inabembeleza hivi. Alipochungulia vizuri ndipo akagundua kwamba kweli alikuwa ni mtu, na sio mtu, ni mtu amedondoka na mtoto. Ikabidi kufanya haraka haraka kuweza kuona kama angeweza kumsaidia. Oh my God, mwanamke uko sawa? Amanda hakuwa na uwezo wa kuzungumza. Basi bwana jamaa akachukua maji aliyokuwa amebeba kwenye dumu, ikabidi kumpa bwana ili apate nguvu. Taratibu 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 taratibu. Amanda alikunywa maji ni kama akunywa polepole. Jamaa kanamwambia kunywa polepole bwana. Amanda akawa anakunywa maji na ndipo angalau akapata uafadhali. Da, afadhali Mungu amesaidia bana. Na ndipo jamaa ikabidi aulize kwamba unakwenda wapi madam, na unaonekana kama umepotea. Amanda akajibu, naomba unisaidie tafadhali, nimepotea. Jamaa ikabidi afanye haraka haraka kuweza kuona namna gani anaweza kumpa msaada Amanda, kwa sababu ni mtu ambaye anaonekana kwamba amepotea na hajui anakoelekea. Basi jamaa akavua shati lake na kuweza kumwekea mtoto nyuma ya mgongo kwa ajili ya kuweza kuona angalau kama atapata joto, kwa sababu maganda ya migomba yalikuwa na baridi. Akasema, andamana nami ama fuatana nami, nitakuchukua mpaka kijijini kwetu, pale utakuwa salama. Basi Amanda akakubali na akaamua kufuatana na yule jamaa ili kuweza kuona kama angepata msaada pale kijijini kwao. Unafikiri nini kitaendelea? Je, Amanda atafanikiwa kupata msaada? Na je, mtoto wake atapona kutoka katika mikono ya mwamba jeshi anayewaangamiza watoto katika hicho kijiji ambacho Amanda anakwenda? Kwa sababu hicho kijiji ambacho amefikia ndipo anapopatikana yule nyang'au anayewaangamiza watoto kwa kuwatoa kafara, ambapo ndiyo yule ambaye Amanda alimkuta katika kile kibanda akiwa anawasha moto kwa nguvu za giza. Usikose kufuatana nami katika episode nyingine ambayo itafuata hapo baadaye. Nikusihi tu nenda ka subscribe katika channel yangu ya YouTube ili uwe wa kwanza kuweza kupata movie kama hizi ninapokuwa nimeposti kwa mara ya kwanza. Na bye bye mpaka wakati mwingine.
Tunapenda na tutaja.